بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, biidhnillahi ta'ala, katika darsa ya saa 4 asubuhi tutakuwa tukisoma risala ambayo ni matan fiqhiyya ya al-Imam al-Allama عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، نور البصائر والألباب في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب. بإذن الله تعالى tutasoma kitabu الصيام, ibada ambayo imefungamana na mwezi huu ambao umetukabili. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala azitakabalie ibada zetu pamoja na Waislamu wenzetu watakaofanya ibada katika mwezi huu mtukufu. Moja kwa moja tutaingia katika kitabu Siyam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rahimahullah, kitabu Siyam. الصيام يراد به إمساك الإنسان عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. صيام ikitajwa yakusudiwa mtu kujizuia kutokamana na kila kinachofuturisha kutoka kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua jioni, ghurub shams. Qawluhu rahimahullah, صيام رمضان أحد أركان الإسلام ومبانيه، وقد جاء تأكيد وجوبه في العديد من النصوص. Imekuja katika kutilia mkazo wajibu wa kufunga katika nusus nyingi zimekuja. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. وقال الله تعالى فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Tazama katika hizi aya mbili, ya kwanza kutiba alaykumus siyam ay furida, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika katika aya faman shahida minkum ash-shahr, bimaana anaingiliwa na mwezi wa Ramadhani akiwa si msafiri, basi afunge. Wa huwa ruknun min arkani al-Islam, na saum ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kama jaa fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi as-sahihain أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بني الإسلام على خمس وذكر منها صيام شهر رمضان. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi ya Ibn Umar ya Bukhari na Muslim Sema Uislamu umejengwa na nguzo tano, kataja mojawapo ni nguzo ya somo. قوله وهو فرض أي واجب متحتم، ni wajib, ni lazima kwa kila Muislamu. على كل مكلف قادر. والمراد بالمكلف البالغ العاقل. مكلف anayekusudiwa ni yule aliyebaleghe tena mwenye akili timamu. Amma almajnun wa zailu alaql fa innahu la yajibu alayhi siyam. Ama mwendawazimu na yule ambaye amepotewa na akili, huyu haimwajibiki yeye kufunga. ومن أمثلة ذلك الخرف أي كبير السن الذي لا يحسن الصيام فإنه لا يجب عليه الصيام ولا الإطعام ولا شيء لأنه لم يتوجه إليه التكليف. Ama mtu ambaye mfano wake ni mtu ambaye ni kharif, mtu ambaye amepiswa, hajijui tena, hajui saumu wala afahamu mambo ya saumu, akili yake imerudi tena kama mtoto mdogo, basi huyu sio wajibu kwake kufunga wala kulisha, kwa sababu amri ya saumu haimfikii yeye kwa kuwa akili yake si timamu. Kama ingelikuwa ni mtu mzima akili yake timamu, huyu ndio angefanya nini? Angelisha. Lakini huyu ni kharif, amepiswa, akili yake si timamu tena. Kwa hivyo huyu hakuelekezewa hukumu hii. Wa amma saghiru sin, ama tukimzungumzia mtoto mdogo, fa in kana ghayra mumayyizin fala yajibu alayhi siyam wala yu'maru bihi. Ikiwa si mumayyiz, bimaana ni mtoto mdogo hajui kupambanua, basi huyu sio wajibu kwake yeye kufunga na pia haamrishwi kufunga. Wa amma idha mayyaza wa lam yablugh ba'du فحينئذ إذا أطاق الصوم حسن أمره به ليتعود على الصوم إلا أنه ليس بواجب عليه. Ama akiwa ni mumayyiz, mtoto ambaye ajifahamu, katika hali kama hii, ikiwa iwaweza kustahimili saum, ni vizuri kumwamrisha afunge ili kumzoesha, ingawa sio wajib juu yake kufunga. Walau qaddara annahu aftara lam yalhaqu ma'thamun fi dhalika, na tukikadiria kuwa kwa mfano awe hatafunga akala mchana wa Ramadhani, basi hapati dhambi liadami taklifihi, kwa sababu hakukalifishwa yeye kufunga. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأمر صغار الصحابة بأن يعودوا على الصيام. ثبوت Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwaamrisha masahaba wadogo wawe watazoeshwa kufunga. Faqad jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam لما أمر الناس بصوم يوم عاشوراء، وكان صوم يوم عاشوراء في أول الإسلام واجبا قبل فرض رمضان. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha watu kufunga Ashura, na yajulikana kuwa somo ya Ashura tarehe 10 ya Muharram mwanzo ilikuwa ni wajibu kabla ya kufaradhishwa Ramadhani, ilikuwa siku ya Ashura kufunga ni wajibu. Wakanu ya'muruna sibyanahum, sahaba walikuwa wakiwaamrisha watoto wao kufunga. Wayattakhidhuna lahum lu'aban min al-'ihni ay al-qutn min ajli an yashtaghilu an talab at-ta'am. والحديث في الصحيحين.
Na walikuwa masahaba wakiwatengezea vidude watoto wao kutokamana na al-ahin, yani al-qutn, pamba, wakiwatengezea ili vile vidude viwashughulishe kutokamana na kutaka chakula. وكان الواجب في أول الإسلام صيام يوم عاشوراء وهو يوم العاشر من شهر المحرم. ثم لما جاء شهر رمضان نسخ إيجاب صوم يوم عاشوراء، وكان صوم رمضان في أول الإسلام على الخيار، خير الإنسان بين الصوم وبين الإطعام. Ilikuwa ni wajibu mwanzo wa Uislamu ilipofaradhishwa saum kufunga siku moja peke yake kwa mwaka, siku ya Ashura. Kisha ikaja Ramadhani, na Ramadhani ikawa ni khiari, anayetaka atafunga, anayetaka atakula, alisha maskini badala yake. Qala ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hivyo hapa ikawa kuna khiari. Thumma ba'da dhalika tahattama sawm Ramadhan, kisha baada ya hapo ikawa ni wajib kufunga Ramadhan. Allah akateremsha aya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, kisha akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. وصام النبي صلى الله عليه وسلم رمضان 9 سنوات بدءا من السنة الثانية. Na faradhi ya saum ilikuwa ni katika mwaka wa pili baada ya hijra. Mtume صلى الله عليه وسلم kwa ijmaa ya wana wa vyuoni alifunga Ramadhani 9. Qawluhu faman kana maridan maradan la yurja zawaluhu أو كبيرا لا يستطيع الصيام بالكلية أطعم عن كل يوم مسكينا. ومن كان مريضا مرضا يرجى زواله أو مسافرا فله الفطر في رمضان ويقضي بعدده أياما أخر. أهل الأعذار الذين يرخص لهم في ترك الصيام على أنواع. Wale watu ambao ni watu wa udhuru ambao wamepewa ruhusa kuacha kufunga wako aina mbalimbali. An-naw'u al-awwal al-marid, aina ya kwanza ni wagonjwa. Mgonjwa ni aina ya wale ambao wamepewa ruhusa kula katika mchana wa Ramadhani. Wa huwa ala thalathati anwa', na wagonjwa wako kwa namna tatu. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza ya wagonjwa, man zala aqluhu, ni yule ambaye maradhi yake ni kuwa amepoteza akili. Fahadha la yajibu alayhi siyam wala yajibu alayhi fidya, huyu sio wajibu kwake kufunga kwa kuwa hana akili, na pia sio wajibu kwake kulipa fidia, wala it'am wala kafara wala shay, hana kulisha wala halipi kibaba wala chochote. ومثله الخرف كبير السن الذي لم يعد يحسن الصيام ولم يفرق بين شهر الصيام وغيره. Na mfano wake ni mtu mzima ambaye amepiswa kiasi kuwa hajui siamu nini tena, hajui kutofautisha huu ni mwezi wa Ramadhani au si mwezi wa Ramadhani, hajielewi. Huyo pia sio wajibu kwake kufunga, na pia halipi kibaba, sababu hana akili. An-naw'u athani, aina ya pili ya wagonjwa, man kana indahu maradun la yurja zawaluhu, Ni yule aliye na maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Wayadhunnu al-atibba annahu lan yushfa minhu, na madaktari wakawa na dhanna kubwa kuwa huyu hawezi kupona katika maradhi haya. Washafi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akapona, lakini kuna maradhi yaonekana kuwa maradhi haya hayana dawa, huenda hayajulikana, ni ghalibu dhann kuwa huyu haponi. فإنه حينئذ لا حرج عليه في الفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا. Katika hali kama hii hana dhambi yule anayekula katika mchana wa Ramadhani mwenye maradhi kama haya, kisha atalisha maskini mmoja katika kila siku anaokula. Wadhālika liqawlihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na hao waingia katika hukumu hii aya kuwa watalipa fidia kukulisha maskini. An-naw'u thalith, aina ya tatu ya maradhi, man kana bihi maradun muaqqatun was-sawmu yu'athiru alayhi, yule aliye na maradhi lakini ni muaqqat, bimaana ile maradhi ni ya wakati tu, wasawmu yu'athiru alayhi, lakini saumu ya muathiri, akifunga ya muathiri, fayuftiru, katika hali kama hii atakula mchana wa Ramadhani. Wayajibu alayhi qada'u al-ayyam allati aftaraha, lakini huyu itakuwa ni wajib juu yake kulipa yale masiku ambayo amekula sababu ya maradhi, atalipa. Liqaulihi ta'ala faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa ama katika safari atalipa masiku mengine. والمرض الذي يرخص للإنسان أن يفطر به على ثلاثة أنواع. Na pia haya maradhi ambayo aruhusiwa mtu kula kisha alipe siku nyingine, pia yamegawanyika vigawanyo vitatu. النوع الأول المرض الذي يزيد عند الصيام. Kuna maradhi ambayo akifunga mtu yatazidi. Kama law kana hunaka maradhun يحتاج صاحبه إلى التغذية لكي يقوى بدنه على مكافحة هذا المرض، فحينئذ نقول يفطر، لأنه لو صام لأدى ذلك إلى زيادة مرضه. Kwa mfano, mtu ana maradhi na maradhi yale yahitaji yeye kula ili aweze kupata nguvu katika mwili wake kupigana na yale maradhi. Sasa huyu akikaa na njaa itasababisha madhara kwake yeye, sababu yale maradhi yatazidi, kwa kuwa hana kile ambacho kitapigana na yale maradhi katika mwili wake. Katika hali kama hii, huyu ataambiwa kula, kisha baada ya kula atalipa atakapopata afya yake baada ya Ramadhani. Na sababu ni kuwa som kwake yeye yamzidishia maradhi. النوع الثاني المرض الذي يتأخر شفاؤه مع الصوم. Tumeona ya kwanza yazidi, yani maradhi yazidi. Ya pili ni kuwa yatachelewa yale maradhi kupona, hayazidi lakini yatachukua muda mrefu zaidi. Kama law kana hunaka maridhun yahtaju ila tanawuli adwiya, kama kwa mfano kuwe na mgonjwa ahitaji baada ya masaa fulani kula dawa. Wa hadhihi al-adwiya la budda an yatanawalaha naharan, na kuwa hizi dawa ni lazima awe atakula katika mchana. Fahinaidhin naqul yuftiru wa yaqdi 'an al-ayyam allati aftaraha. Katika hali kama hii itabidi ale mchana wa Ramadhani kisha atalipa katika yale masiku ambayo amekula.
An-naw'u thalith, kigawanyo cha tatu cha maradhi haya ambayo mtu hula kisha akalipa. Idha kana almaridhu yataallamu 'inda as-sawm, mgonjwa yupata maumivu akifunga. Kaman bihi qurhatun fi ma'idati, kama wale wenye ulcers, ana vidonda vya tumbo ulcers. Si kila wakati mwenye ulcer kuwa hawezi kufunga. Kuna siku nyingine zile ulcer humzidia ikawa hawezi. Kuna wengine hawezi kabisa. Kuna wengine ambao siku nyingine huwazidia, siku nyingine huwa sawa. Sasa hapa tuwazungumzia wale ambao siku nyingine huwa zawazidia. Idha lam yakun biha ta'amun alamahu dhalik, ikiwa hakuna tumbo halina kitu, pengine ataumia, ama akisahau kula daku yuumia tumbo lake, hawezi kukaa bila chakula ndani ya tumbo. Fahinaidhin la haraja alayhi fi an yuftira wa yaqdi makana al-ayyam allati aftaraha. Katika hali kama hii hana dhambi mtu kama huyo kula katika mchana wa Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani atalipa yale masiku ambayo alikula. Qawluhu au musafiran, hadha huwa an-naw'u athani mimman yurakhas lahu fi tarki as-siyam. Aina ya pili ya wale ambao wamepewa ruhusa kuacha kufunga. Qala falahu al-fitru fi Ramadhan wa yaqdi bi'adadihi ayaman ukhra. Kwa huyu msafiri aweza kula katika mchana wa Ramadhani kisha akalipa katika masiku mengine. Liqaulihi ta'ala faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hivyo aliye katika safari pia amepewa ruhusa. والسفر الذي يجيز للإنسان الترخص برخصة الفطر في شهر رمضان يشترط له العلماء عددا من الشروط. Ile safari ambayo yajuzu kwa mtu katika safari kama hiyo kufuturu, wanawavyuoni wametaja masharti kadhaa ambayo yakipatikana basi safari kama ile itakuwa ni katika sehemu alizoruhusiwa Muislamu kula katika mchana wa Ramadhani. Ashartu al-awwal an yakuna safaran tuqsaru as-salatu fihi, iwe ni safari ambayo yajuzu kupunguza swala au ya kupunguza swala, bimaana swala za rakaa 4 au swali ngapi? Mbili. Wa amma as-safaru al-qalil wal masafatu al-qalila allati yaqta'uha al-insanu fi shahr Ramadan fa innaha la tujizu lahu al-fitr. Ama safari ndogo, masafa machache ambayo mtu huenda katika mwezi wa Ramadhan akarudi, basi kiwa masafa ni madogo hayajampa mtu ruhusa ya yeye kula mchana wa Ramadhani. Wadhālika li'annahu la yuqalu anhu musafir fi lisan ash-shar', sababu mtu kama huyo haambiwi ni msafiri katika lisan ya sheria, haitwi ni msafiri. Na pengine tuzungumzie hili swala la kuwa ni masafa gani ambayo ni ya safari. هذه المسألة قد اختلف العلماء فيها. مسألة kuwa ni masafa gani ambayo mtu aweza kukata swala yake arbaia akafanya rak'atain na pia kufuturu mchana wa Ramadhani, wamekhtalifiana kwa kauli mbalimbali. Mimi nitazitaja kisha tutataja alqaul arrajih. Alqaul alawwal, kauli ya kwanza wasema la yakunu almar'u musafiran illa idha arada qat'a 120 kilo. Sema hawa hawi mtu msafiri mpaka akate kilomita 120, ay masirata 3 ayamin wa layaliha, masafa ya siku tatu mchana na usiku.
Masafa siku tatu mchana na usiku. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة 3 أيام إلا مع ذي محرم. والحديث رواه مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho kusafiri mwendo wa siku tatu isipokuwa awe na mahram wake. وهذا هو المشهور من مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله. قوله ndio مشهور كمذهب الإمام أبي حنيفة رحمة الله تعالى عليه. القول الثاني أن مسافة القصر هي 80 كيلو مسيرة يومين. Wengine wakaenda kwa kauli ya kuwa masafa ya qasr kupunguza swala ni kilomita 80, yani mwendo wa siku mbili. وهذا هو مذهب الشافعي وأحمد، na ndio madhhab al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad. واستدلوا على ذلك بما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يومين إلا مع ذي محرم. حديث pia وكتاب بخاري ومسلم من حديث أبي سعيد رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema si halali, bimaana ni haramu kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho kusafiri mwendo wa siku mbili isipokuwa akiwa na nini? Na mahram. القول الثالث أن المرجع في ذلك إلى الوقت، فمن استغرق سفره أكثر من يوم وليلة بالزمان فإنه يعد مسافرا. Wengine wakaenda wakasema masala haya yarejea kwa wakati. Ikiwa mtu atachukua katika safari yake zaidi ya mchana na usiku, bimaana masaa 24 katika zama, huyu atakuwa ni msafiri. Wa amma man kana safaruhu aqal min hadhihi almudda fa innahu la yu'addu musafiran yatarakhsasu bi rukhas as-safar. Ama ikiwa masafa au wakati au muda anaochukua ni chini ya huu muda uliotaja, basi haisabiki ni msafiri. Hii ni kauli. القول الرابع أن مسافة السفر هي مسيرة يوم وليلة. Au asema masafa ya safari ni mwendo wa mchana na usiku, miqdaru 40 kilo, kiasi cha kilomita 40. وهذا مذهب جماعة من التابعين. Na hii ni madhhab ya kikundi katika tabi'in wanaoviona kwenda kwa kauli hii. وهو إحدى الروايتين عن الإمام أحمد، mojawapo katika riwaya mbili za Imam Ahmad. القول الخامس أن هذا يرجع فيه إلى أعراف الناس. Hii yarejea katika urf ya watu, mazoea ya watu. فما عد في العرف سفرا عمل به, kiwahesabika katika urf kuwa ni safar, basi ni safar. Qalu, wakatoa hoja wakasema li'adami wujudi dhabitin lisafari fi lughati wala fi shara, sababu hakuna dhabit ya safari katika lugha wala katika sheria. Fayurja'u fihi ila al-urf. Wa hadha al-qawl wallahu ta'ala a'lam huwa arjahu al-aqwal fi hadhihi al-mas'ala. Na hii kauli ya mwisho ndio kauli yenye nguvu katika masala haya, na nyinyi wote maona kuwa tumetaja hadith zinazosema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata thalathati ayyam, na katika hadithi nyingine an tusafira masirata yawmain, yawm wa layla. Hizi riwaya zimekuja mbali mbali, bimaana hakuna dhabit iliyowekwa. Muhimu kile kitu chafahamika ni safari, basi ni safari. Kwa hivyo yale masafa unaokwenda ikiwa yajulikana kuwa ni safari, Basi moja kwa moja ishakuwa nini? Safari. Hili sharti la kwanza na maelezo yake ndani. Niendelee ama nisimame? Naam. Istamir. طيب. الشرط الثاني، sharti la pili walilolitaja wanaovyuoni katika safari ambayo yajuzu mtu kufuturu katika mchana wa Ramadhani, an yakuna hadha safar safaran ghayra muharramin. Baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kuwa ile safari isiwe ni safari ya haramu. Fa in safara al-insanu min ajli amrin muharram, ikiwa mtu atasafiri kwa ajili ya jambo la haramu, lam yajuz lahu an yatarakhasa birukhasi as-safar, takuwa haijuzu kwa mtu kuchukua ruhusa za safari. Kama safara liyaqta at-tariq au safara liyasriqa, kama kwa mfano mtu amesafiri Allah khair, ili kuwa mwizi wa mabavu, enda kuibia watu, haiwe roba, au asafiri kwenda kuiba kitu, au safara min ajli an yaqida almuamalat arribawiyya, au aenda kwa ajili ya kumaliza dili zake lakini za riba, miamala ya kiriba. Au safara min ajli an yazniya wal iyadhu billah, asafiri enda kuzini. Qalu hadha as-safaru muharramun, safari zote wanaoviona sema ni haram. والرخص الشرعية ومنها فطر رمضان لا تناط بالمعاصي، hazikufungamana na maasi, rukhsa za kisheria. Au safara min ajli an yuftira, kuna wengine wasafiri ili asifunge, akimbia ile somo. Katika hali kama hii itakuwa ni wajibu hata huko alikokwenda afunge. والقول بذلك هو مذهب جمهور أهل العلم، na hii ndio qaul ya jumhur أهل العلم. سواء. ومنهم مالك والشافعي وأحمد. Tukisema jumhur ulama kusudiwa hapo wengi katika wanaovyuoni. Mmeshangaa juzi au jana mmesikia ile mjadala uliofanyika kuhusu kufunga na mwezi wa kimataifa ama kufunga na mwezi kila mtu na nchi yake. Wale watu wa sunna matata wale, wallahi aibu hii. Kama hutaki kusoma afadhali ukae kando. Wamekaa na makhurafi, ingawa ile masala ni masail ilmiya ijtihadia, si masala ambayo yamtoa mtu katika sunna au kumfanya huyo awe mubtadi', la, lakini ilikuwa ni mjadala baina makhurafi na sunna matata. Sasa wale makhurafi waliwapata wale sunna matata majuhala. Sasa katika yale mambo walikuwa wakiwaviringa nayo, akiwaambia kuna tofauti baina ya kauli ya jumhurul fuqaha na jumhurul ulama. Wasema jumhurul fuqaha ikikhalifu jumhurul ulama yatangulizwa jumhurul ulama. Hii tofauti inatoka wapi? Fuqaha, ulama, bala. Na wale sunna matatu sikia washachanganywa kweli kweli, maskini. Lugha za ilmu hawazijui. Sasa khurafi yaweza kukupeleka wewe anavyotaka, shajua nimempata ujahili. Wallahu almusta'an. Tena kwenye redio imeletwa live masaa mawili kwenye redio wiki iliyopita nafikiri kabla Ramadhani. Jamaa wakakaa mjadala, ya akhi balaa gani? Wallahu almusta'an. Almuhim, ilikuwa nakusudia neno madhhabu jumhur ahli alilmi, yani minhum Malik والشافعي وأحمد. واستدلوا على ذلك بقول تعالى فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. قالوا فاشترط للترخص بالرخص عدم البغي والاعتداء. الله ameweka hapa sharti غير باغ ولا عاد, isiwe yuwafanya baghi ama uadui katika nini ile ruhusa kuichukua.
Bimaana sifanye maasi katika ile ruhusa. Wa min thamma faman kana baghiyan bikawnihi ya'si bisafarihi lam yajuz an yatarakhasa bi rukhas as-safar. Kiwa mtu afanya baghi, bimaana asafiri kwa ajili ya kufanya maasi katika safari kama ile, asafiri ili ale mchana wa Ramadhani, huyo ruhusa kama ile haimpati. Ashartu thalith an yakuna al-insanu qad kharaja min amiri baladihi. Hii ni qaul katika aqwal za wanaovyuoni kuwa awe mtu ashatoka katika majumba ya ile sehemu anaoishi. Na hii pia kuna ikhtilaf baina ulama. فإذا كان الإنسان لا زال في بلده فإنه لا يعد مسافرا في لغة العرب. Mtu akiwa bado yuko sehemu ile ile yake, huyu katika lugha ya Kiarabu haitwi msafiri. والشريعة إنما أباحت الفطرة للمسافر. Na sheria imemruhusu kufuturu yule ambaye ni msafiri. وهذا ليس مسافرا، na huyu si msafiri, لأنه لا يعد مسافرا إلا عند ظهوره وإسفاره خارج البلد. Kiwa shatoka sasa nje ya ile sehemu anaoishi, huyo ndio aitwa msafiri. Na twajuaje akala sasa hivi mara ile safari ivunjike na bado hajaanza safari? Yawezekana akala pilau yake ashashiba, yasema msafiri, kala nyumbani kapikiwa vizuri, baada ya kula akaambiwa basi ile ndege baba haiendi tena. Yatokea, yatokea, yatokea. Naam. إذا أفطر الإنسان في سفره فإنه يجب عليه أن يقضي الأيام التي أفطرها. Baada ya kutaja hayo masharti, nataka lifahamike kuwa ikiwa mtu atafuturu katika mchana wa Ramadhani akiwa katika safari, basi atalipa yale masiku aliyokula baada ya Ramadhani, liqauli ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. وقد اختلف الفقهاء هل الأفضل للمسافر أن يصوم في سفره أو أن يفطر. Na hapa pia wamekhtalifiana fuqaha kwa je, kwa yule msafiri ni bora kwake yeye afunge katika safari yake au ale afuturu? Mkhtalifiana. Faqala al-jumhur, jumhur al-ulama ama al-fuqaha, yote sawa, wakasema inna al-afdal afdal lahu as-sawm, bora kwake yeye nini? Ni kufunga. Liyakuna fi Ramadhan saiman, ili awe katika mwezi wa Ramadhani amefunga. قالوا وقد قال الله تعالى وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله sema mkufunga kwenu ni bora ikiwa kweli mnajua. وذهب الإمام أحمد إلى أن الأفضل الفطر في السفر. الإمام أحمد كما ilivyo katika Al-Mughni akaenda kwa kauli ya kuwa bora zaidi ni mtu afanye nini? Awe atafuturu katika safari yake. واستدل على ذلك بقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس من البر الصيام في السفر. Akatoa dalili si katika wema mtu kufunga katika safari. واستدلوا عليه بما ورد في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم سافر ومعه أصحابه، فلما جاء في أثناء الطريق أفطر وأمر أصحابه بأن يفطروا، فقيل له بأن بعضهم لم يفطر، فقال صلى الله عليه وسلم أولئك العصاة. Na pia imethubutu kwa Mtume صلى الله عليه وسلم katika mojawapo wa safari zake alisafiri kisha akafuturu, akaamrisha masahaba wafuturu mchana wa Ramadhani. Kuna wengine hawakufuturu, akaletewa habari Mtume صلى الله عليه وسلم akasema hao wamefanya makosa, maasi. وذهب طائفة إلى أن المسافر يراعي الأرفق بحاله, na wengine wakaenda kuwa atatizama kile ambacho ni sahali kwa hali yake. فإن كان الأرفق أن يفطر ويقضي لكونه يحتاج إلى الفطر في سفره فعل ذلك. Ikiwa kwake yeye ni usahali zaidi kufuturu kisha alipe siku nyingine Na iwahitajia kufuturu katika safari yake, basi na afuturu. Wa in kana al-arfaqu bihi an yasuma liyaslama min al-qada'i ba'da Ramadan fahina'idhin al-afdalu lahu an yasum. Ama ikiwa ni usahali kwake yeye, ni arfaq kwake yeye kuwa afunge ili asalimike na kulipa baada ya Ramadhani, katika hali kama hii ni bora kwake kufanya nini? Kufunga. Si lazima, ni bora kwake. Hapa tuzungumzie wajibu, tunajua kuwa si wajibu kwa msafiri kufunga, tuzungumzia kipi ni bora zaidi. واستدلوا على ذلك بما ورد في حديث عمرو بن حمزة الأسلمي رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني امرؤ كثير السفر وإني أسرد الصوم أفأصوم في السفر؟ Huyu sahaba amwambia Mtume صلى الله عليه وسلم, mimi ni mwingi wa kufunga, kufunga sana, na napenda kufuatanisha saumu, yani sipendi kukaa muda mrefu bila kufunga, na ni mtu nasafiri sana, na safari nyingi. Je, nifunge katika safari yangu? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga na ukitaka kula. ولعل هذا القول هو الذي تجتمع عليه الأدلة السابقة. Na huenda hii kauli ya mwisho ndio inayokusanya zile adilla zote tulizozitaja huko nyuma. طيب، إذا صام رجل في بلده ثم سافر إلى بلد أخرى ماذا يفعل؟ Akifunga mtu katika ile nchi aliyoko kisha akasafiri akaenda nchi nyingine, atafanya nini naye amefunga? Sawa, bimaana hapa tukusudia masala ya nini? Ya saum na kuonekana kwa mwezi ama kutoonekana kwa mwezi. Haya tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala katika darsa ya kesho. Yani bimaana kwa mfano mtu amefunga hapa Kenya tarehe 1 Ramadhani, ilikuwa siku ya Jumamosi, akasafiri kwa mfano akaenda Tanzania. Tanzania tarehe 1 yao ilikuwa ni Jumapili ama ni Ijumaa kabla yao. Je, atafanya nini? Hili tutakuja kulizungumzia inshallah taala katika darasa itakayokuja. Allahu taala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.